Ukraini haina mpango tena wa kuwa na mkutano wa pili wa amani kuhusu kumaliza uhasama na Urusi. Msaidizi mwandamizi wa Volodymyr Zelenski amesema hivyo. NATO ni dhahiri shahiri inajiandaa wazi wazi kufanya mzozo au vita dhidi ya Urusi. Utasikia pia kuhusu undani wa taarifa hii. Cha msingi, ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii. Volodymyr Zelenski alikuwa na jina la utani la mkutano wa amani mnamo mwezi Juni mwaka huu katika mapumziko ya Uswisi ya Lucerne, ambapo alitafuta msaada kwa fomula yake ya amani, orodha ya vipengele 10 ambayo Moscow imekataa kama ndoto, na tukio hilo ambalo Urusi haikualikwa ilionekana kuwa halina maana tena. Mkutano wa pili wa amani hautafanyika Novemba, msaidizi mkuu wa rais wa kuitwa Daria Zarivna aliviambia vyombo vya habari siku ya Jumanne. Kulingana na Zarivna, kazi inaendelea juu ya maandalizi ya mkutano kama huo na mikutano ya maada iliyowekwa wakfu kwa kila hoja ili kila kitu kiwe tayari kwa mkutano wa mwisho. Na pia nimekuwa nikiweka operesheni za Urusi na Ukraini hasa huko Kursk pamoja na Donetsk, lakini pia na baadhi ya maeneo mengine ambako pia vikosi vya Urusi na Ukraini vinafanya operesheni zake za kivita kila siku, lakini pia Mashariki ya Kati huko Israeli na Hezbollah. Basi una pia nafasi ya kushuhudia kwa uzuri kabisa kupitia grupu letu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kwa nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi pia ukiwiwa kushuhudia operation hizo, basi karibu sana pia kwenye grupu letu la WhatsApp. Mikutano ya mwisho kati ya hiyo inayoshughulika na wasiwasi wa kibinadamu inapaswa kufanyika Canada mwishoni mwa mwezi Oktoba, Zarivna amebainisha hivyo. Wakati wa ziara yake nchini Marekani mwezi uliopita, Zelenski alisema aliwasilisha mpango wa ushindi kwa Rais Joe Biden na wagombea wote wawili wa urais katika uchaguzi ujao, yaani makamu wa rais Kamala Harris pamoja na rais wa zamani na mgombea kwa sasa Bwana Donald Trump. Wakati maelezo kamili hayajawekwa wazi, pointi tano zilizofichuliwa na kiasi cha vyombo vya habari kwa nchi za Magharibi kupitisha misaada ya kifedha na kiuchumi kwa Kiev, kuikubali Ukraini kwa NATO na Umoja wa Ulaya na kuruhusu makombora ya masafa marefu kukumba eneo la Urusi. Moscow imetaja hatua ya mwisho kuwa ni ushiriki wa moja kwa moja wa Marekani na washirika wake kwenye mzozo huo, jambo ambalo lingehitaji jibu la kutosha, ambako pia Urusi tangu wakati huo imesasisha fundisho lake la nyuklia ipasavyo. Siku ya Jumanne, Ikulu ilitangaza kwamba Biden atakutana tena na Zelenski huko Ujerumani kama ilivyopangwa hapo awali, kwani amefuta mipango yake yote ya kusafiri kwa sababu ya kimbunga Milton Impacting Florida. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Ukraini, Zelenski na Biden walitakiwa kujadili mpango wa ushindi Jumamosi hii ijayo. Moscow imeamua kushiriki katika mikutano ya Zelenski bila sababu yoyote na kutupilia mbali maelezo yoyote ya siri yaliyoingizwa humo kwa kuwa ya bure na yasiyo na maana. NATO pia inajiandaa waziwazi kufanya mzozo na Urusi, na imekuwaje? Basi karibu sana pia katika sehemu ya taarifa hii. NATO haifichiki tena ya kwamba imejiandaa kwa mzozo wa kijeshi unaowezekana na Urusi. Naibu waziri wa mambo ya nje wa kuitwa Alexandre Grushko amesema, akielekeza katika mwaka huu ya zama za beki thabiti ambayo ni mbinu kubwa zaidi ya umoja huo tangu kumalizika kwa vita baridi. Kambi hiyo ya jeshi inayoongozwa na Marekani imekuwa ikipanuka upande wa mashariki kwa miongo kadhaa licha ya hakikisho lililotolewa kwa muungano wa Usovieti wakati wa kuelekea umoja huo wa Ujerumani mwaka 1990 ya kwamba haitofanya hivyo, Japo Urusi pia imetaja mara kwa mara kupanuka kwa mipaka yake kama tishio kwa usalama wake. Akiongea na shirika la habari la RIA Novosti Jumanne, alisema kuwa sasa wawakilishi wa NATO wameacha kujificha ya kwamba wanajiandaa kwa mapambano yanayoweza kutokea ya silaha na Urusi. Mipango ya ulinzi wa kikanda imeidhinishwa. Kazi halisi kwa miundo yote ya amri ya kijeshi ya bloko imeundwa. Chaguzi zinazowezekana kwa hatua ya kijeshi dhidi ya Urusi zinaendelea kufanyiwa kazi, mwanadiplomasia huyo aliongeza hivyo. Na pia ametaja zoezi la Beki Imara ambalo lilikimbia kuanzia Januari hadi mwishoni mwa mwezi Mei, akisema kuwa kwa mara ya kwanza adui hakuwa hali ya kuwaziwa, lakini Urusi peke yake. Wakati pia NATO haikutaja hasa Urusi katika tangazo lake la mazoezi, iliita mazoezi maandalizi ya mgogoro na adui wa karibu. Hati kuu ya usalama ya NATO hutambulisha Urusi kuwa tishio ama tisho kubwa zaidi la jumuiya hiyo. Mazoezi hayo pia ambayo yalifanywa karibu na mpaka wa magharibi wa Urusi yalijumuisha takribani wanajeshi 90,000 hivi kutoka nchi zote 32 zilizokuwa wanachama wa NATO. Kulingana na Grushko, bajeti za kijeshi zinavutwa na pesa na uchumi wa magharibi. Naibu waziri wa mambo ya nje alisisitiza kuwa haikuwa Urusi lakini muungano wa Kaskazini Atlantiki uliochukua njia ya makabiliano kwa kukataa kushiriki katika mazungumzo na Moscow. Alihitimisha kuwa NATO inawajibika kwa shida kubwa ya usalama wa Ulaya. Siku ya Jumamosi, gazeti la Die Welt la Ujerumani lilitaja hati ya siri ya NATO ya kupanga mipango na ripoti ya kwamba ili kujitayarisha kwa ajili ya vita na Urusi, kambi hiyo ya kijeshi inajipanga kuongeza kwa kutazamisha idadi ya mapambano na vituo vya ulinzi wa hewa. Katika miezi michache iliyopita, nchi kadhaa wanachama wa NATO zimedai kuwa Urusi inaweza kuwa inaweka mipango ya kushambulia jumuiya hiyo. Akisema kandoni huko St Petersburg kwenye jukwaa la uchumi wa kimataifa mnamo mwezi Juni, rais wa Urusi Vladimir Putin alitupilia mbali kama jambo ambalo halifai ya kwamba Urusi inapanga kuishambulia NATO. Mnamo Septemba, kiongozi wa Urusi alionya hata hivyo ya kwamba ikiwa wauzaji wa nyuma wa magharibi wa Ukraini watairuhusu Kiev kutumia makombora yao kushambulia malengo ndani ya Urusi, haimaanishi chochote chini ya ushiriki wa moja kwa moja wa nchi za NATO, Amerika na Ulaya katika mzozo nchini Ukraini. Mwisho wa taarifa hii. Taarifa zingine zaidi, basi usisite kuitembelea JMTV kwa habari zaidi siku ya leo Oktoba 9 ya mwaka 2024.